Kama mtakumbuka ulifunguliwa mwaka jana na Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Madini wakati ule Profesa Muhongo, na leo hii nimepita kuja kuangalia maendeleo ya mradi huu. Huu ni mradi wa kufua umeme kwa nguvu za maji ambao utaweza kufua kiasi cha megawati 80 ambazo zitagawanywa kwa nchi tatu: Tanzania, Rwanda na Burundi. Kila nchi itapata kama megawati 27 hivi. Huu mradi una faida sana kwa nchi zetu hizi kwa sababu kwanza, kama unavyojua, umeme wa maji ni umeme wa gharama nafuu. Kuweza kuongezea kwenye gridi yetu ya taifa kiasi cha hizo megawati 27. Na kitu kizuri ambacho nimekiona katika mradi huu ni kwamba maji ya huu mto ni mengi na yanapita mwaka mzima. Kwa hizo megawati 80 zitaweza kufuliwa kwa mwaka mzima. Hakuna kipindi cha mwaka ambacho uzalishaji utashuka, na kukadiria ni kwamba tunaweza kupata gigawatt 600 kwa mwaka mmoja kutokana na mradi huu. Kwa kweli tumefika hapa tumeridhika sana na maendeleo ya mradi huu. Kazi zinakwenda vizuri katika hatua zote. Tunnel ya kuleta maji kwenye powerhouse imeanza kuchimbwa, sehemu ya powerhouse imeshaanza kutengenezwa. Kazi ya uhamishaji wa mto sasa hivi inaendelea. Kwa baada ya kazi hiyo ya kuhamisha mto, sasa ule ukuta mdogo wa kuzuia maji utaweza kujengwa, na tunategemea kabisa kwamba kabla ya mwisho wa mwaka 2020 mradi huu utakuwa umekamilika. Unajua kwamba serikali ina lengo la kufikisha kiasi cha uzalishaji wa megawati 5000 kufika mwaka 2020 na kufika mwaka megawati 10,000 katika mwaka 2025. Kwa hiyo mradi huu ni sehemu kabisa ya kutufikisha katika lengo hilo la megawati 5000 katika mwaka 2020. Lakini vile vile vyanzo vingi vya kufua umeme katika nchi hii mtakuta kwamba vimekaa zaidi upande wa mashariki mwa nchi, hasa maeneo ya Dar es Salaam, mikoa ya Morogoro na Iringa. Kwa hiyo kwa mradi huu ni kwamba sasa tunakuwa na vyanzo vya umeme kutoka kona tofauti kufaidika kutokana na mradi huu. Lakini vile vile umeme ukiwa wa uhakika ni kwamba maeneo haya yote yatakuwa na sasa na viwanda vidogo vidogo na viwanda vya kati, hata viwanda vikubwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine sasa kuongezeka kiasi cha umeme na ubora wake kutasaidia sana kukuza ajira katika maeneo haya ya ukanda huu, lakini vile vile maeneo yote ya nchi yetu. Mkoa huu wa Kagera haujafikiwa na gridi ya taifa. Ingawaje tunapata umeme mzuri tu kutoka nchi ya Uganda ambao unapita kwenye vituo viwili vya kupoza umeme ambao vyote viko katika mkoa wa Kagera. Lakini mradi huu utakapojengwa utaweza kuunganishwa na kituo cha Nyakanazi ambacho na chenyewe kitaunganishwa na kituo cha Geita na mwisho wa siku kitaunganishwa na kituo cha Bulyanhulu. Kwa sasa kwa kutekeleza mradi huu ambao una kituo cha kufua umeme lakini vile vile njia ya kusafirisha umeme kutoka hapa Rusumo mpaka Nyakanazi. Kwa hiyo kukamilika kwa mradi huu vile vile kutaenda pamoja na kukamilika kwa gridi ya taifa kutoka Bulyanhulu kupita Geita, Nyakanazi mpaka kuja huku Rusumo.